Lakini Kito, mimi vile nimekuja, wewe ni rafiki yangu na sitaki tukosane kwa sababu ya kitu isiye kuhusu. Nataka hiyo title niende naye, hata kama nitakuja na Daniel laudi ingine, hiyo title siwachi hapa. Si marafiki, wacha tukue maadui, lakini leta hiyo kitu.
Mzee sikupei. Nifanye kenye unataka. So umesema kuruneti iko hapa?
Iko hapa ya kulipa huku yote.
Aya, toa kuruneti. Mimi nilipue, mimi si ati sitaona ukitoa.
Utaona nikitoa.
Toa. Yes. Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Watu wote tunaingia mwaka mpya. Sema asanti, Mungu azidi kuwabariki na wabariki kabisa na wabariki zaidi. Kwa wale wote walioenda ushago nyumbani, pia Mungu azidi kuwasimama na nyinyi muweze kurudi Nairobi na tuweze kuendelea na kazi. Familia zote zenye zinatuwatch, asanti and be blessed. Najua some of the fans sasa wako ushago hawatuwatch, but very soon they will come back and watch us. Hizi video watazipata tu. So tuko hapa hivi na mambo hayajaisha vizuri kwa upande wake mzee James na mzee John, Mr. John. Na Mr. John tukiongea, Mr. John yako hapa anasema amekuja kuniongelesha. Na sijajua Mr. John anataka kuniongelesha sana ama anataka kuniongelesha nini. Nami nikaona kuliko Mr. John akuja niongelesha, sijui anataka kuniongelesha, nikamwambia nitarecord. Akaniambia no problem, record cause niko hapa kukuongelesha. Na hiyo kitu ati inasumbua Mr. John. So nikiongea hapa niko hapa na Mr. John. Karibu Mr.
Asante.
Habari mzee?
Niko salama.
Leo umekuja hivi hivi.
Leo nimekuja hivyo hivyo.
Maisha iko namna gani?
Maisha si mbaya.
Christmas inakupelekaje?
Tumekula vizuri. Sasa tunangoja kuruka mwaka mpya.
Mnangoja kuruka mwaka mpya.
Ngoja kuruka mwaka. Kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa furaha sana kukutana na familia ushago, tumekula vizuri.
Oh, mlipatana nyumbani.
Nyumbani tumekula vizuri. Tumefurahi.
Lakini si mzee nani, Mr. nani alikuwa hapa? Alikuwa hapa date 24 na anaitwa nani? Anaitwa Mr.
Daniel.
Alikuwa hapa date 24. Yeye alienda ushago.
Hakuenda.
Kwa nini hakuenda ushago?
Mimi niliona vile amelewa. Kwenda naye ni kusumbua.
Mzee alikuwa hapa na hakuwa amelewa mzee.
Na labda alikakatia pale na maji.
Mbona unapenda kuwekelewa Mr. Hakuna. Director, si Mr. nani alikuwa hapa? Date 24.
Sasa hata mimi nimekuja kukusalimia kama rafiki yangu na niko na maswali mawili matatu.
Ungependa kuniuliza?
Kitu nimejionea. Ati Daniel kweli alikuwa hapa siku hiyo.
Daniel alikuwa hapa date 24.
Nimeona hapo na akakupea title deed yenye tumepigania muda mrefu sana. Na title deed hii imesababisha hata hasara kubwa sana. Sijui sasa kwa nini akageuka baada ya kuleta nyumbani karudisha kwako. Ndio nimekuja, sina ubaya kwa sababu si tulikuita utupe mawaidha, umetusaidia, tumemaliza. Sasa nataka kujua kwa nini urudie hapo hapo tena, kwa sababu kwa nini akuja kuleta vitu tumpee alete huku?
Mzee, ningependa kuuliza swali na sitaki kuuliza swali kwa ubaya.
Kwa uzuri,
Mr. Daniel alikuwa hapa, siwezi kataa.
Ndio.
Lakini wewe ulijua aje aliniachia certificate nini, title deed?
Mimi niliona kwa sinema tu.
Uliona kwa TV?
Kwa TV.
Akiniachia.
Akikuachia.
Uliprove nilibaki nazo?
Ulibaki nazo, ulibaki nazo juu.
Na pia mimi nitakuuliza maswali. Wakati mlichukua hizo title deed hapa, si mlichukulia hapa kwangu?
Hapa.
Hapa. Mkaenda nazo. Mlienda hadi wapi wewe na Mr. Daniel?
Daniel tulipotoka hapa ni kama alijifanya amepona kabisa na inaonekana hajapona.
Seti alijifanya.
Alijifanya.
Mzee, mimi najua wewe upendangi Mr. Daniel. So wacha haya basi, eleza umalize.
Nampenda sana.
Alijifanya amepona.
Alijifanya amepona. Na sasa ile kitu wakati aliweka kwa mfuko ilibidi sana anataka kwenda njia zake tu. Namjaribu kumwambia Daniel, kuja tukamalize mambo nyumbani, tupange hadi hizo vitu juu hufai kuwa nazo. Sitafaa kuwa na nani. Ama nani anafaa kuhifadhi, kwa sababu mimi nimepigania kwa hali na mali irudi kwetu. Sasa arudi anigeuke tena iwe anakuletea wewe mara si akitoa kwako tena atarudisha kwenye ziliibiwa tena. Ndio nimekuja kwa uzuri, uniambie ilikuwaje hadi arudishe akuletee wewe umwekee.
So mimi nitakwambia hivi, Mr. Daniel alikuja hapa, siwezi kataa. Lakini hakuna siku yenye Mr. Daniel alikuja hapa alikuwa anataka usaidizi wa kujua ambapo mahali watakuja kuweka hizo documents.
Yes.
Sababu alisema hayuko aje?
Haiko comfortable kukuwa na hizo documents ama haiko comfortable zibaki kwa mikono yako. Umenielewa? Mr. Daniel was just looking for favor ya kujua venye hizo documents zitakuwa safe. We utapeacha Mr. Daniel documents, mumeenda na yeye na bado unaenda unaacha anaenda analala kwa kalabati na ni ndugu yako.
Kwa karavati anarudi peke yake sasa.
Sasa kama alirudi peke yake, we kama ndugu yake ulichukua hatua gani?
Sikia, sikia, Nisikize. Sisi familia tuko na mawakili.
Yes.
Na ilikuwa mpango hii kitu, hii title deed zote siende kwa wakili, si mimi nikae nazo, hata zangu na zangu na sikaagi nazo.
Sasa swali langu ni hii, mzee, mimi hata sitaki kuongea sana. Document ni wewe uko na zako, title deeds uko na zako.
Mimi na zangu, kwa hivyo sina haja na zake.
Aya, so swali ni aya, aya.
Lakini lazima nisimamie, lazima nisimamie.
Hauna haja na documents za na title deeds zake, si ndio? Lakini umekuja unazifuatilia.
Nasifuatilia.
Mbona hujafuatilia maisha yake? Kwanza tuanze hapo.
Maisha yake hiyo anapenda.
Hujajua venye huyu mzee anakula, hujajua venye huyu mzee anakaa, hujajua analala wapi, hujua anaishi aje. Lakini we uko hapa kujua document zimewekwa aje, zimewekwa wapi, zimekaa aje, zimehifadhiwa wapi.
Zimeenda aje?
Hiyo ndio unataka kujua.
Kwa sababu
Si uanze kujua mzee anaendaje ndio ujue document ziko wapi.
Mimi sitaki kurudia ile mambo. Ile mambo ilikuwa na Margaret. Na hiyo mashida yote sitaki kuirudia. Ndio maana mimi nakuja kukuuliza. Wewe unafaa kuwa nazo ama ni familia? Wewe si wa familia yetu. Na sijui wewe unaachiwa ama anakupea ukiwa kama nani kwetu.
Mzee, una proof aje mimi niko na hizo documents?
Alinielezea.
Alikuelezea aje na mjaonana? Nimekuuliza vizuri ukasema hamjaonana. Si wewe ulienda ushago?
Nilienda ushago.
Aya, hamukuenda na yeye. Yeye akajua mahali atakuja kuweka documents.
Hatukwenda na yeye.
Hata maybe mzee alikataa kwenda kwa hizo family meeting, maybe akijua mtamnyang'anya hizo documents.
Family wanaweza mnyang'anya aje?
Na mbona yeye hakuenda?
Kama amesimamia hadi kutoa kwa Margaret, ameenda kuolewa nazo, ameenda hadi Mombasa kumroga. Ni kurudisha nyumbani ndio shida, na sisi tumefuatilia.
Sasa mzee, ni short unataka aje? Mimi sina ubaya na wewe, niambie venye unataka. Mimi sina hizo documents.
Mimi nataka sawa, kama huna, na mimi niliona akiwa nazo hapa.
So wewe tangu before ufika hapa umepatana na Mr. Daniel?
Tulikuwa naye asubuhi.
Akakwambia aje?
Aliniambia alikutrust
Akaniachia document.
document.
Haya.
Nikamuuliza, Nikamuuliza umemwachia kwani ulikosa mtu akuachia?
Swali langu, ukamuuliza?
Huyo kwenyu ni nani? Nilipigania hadi karibu kuua watu wa wenyewe juu ya hiyo, tena unarudisha tena mahali tena ya kutafutwa tena. Akaanza kusema nafikiri sijui, akaanza kujikuna kichwa. Sijui wewe sijui wewe hukuweko wewe, hata sikuamini kwa sababu wewe uliniacha msituni. Kama hizo uliacha msituni, wewe ni mtu, wewe mtu mzima unabaki msituni aje? Si unafuata bibi yako.
Sasa mzee, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Bibi alienda na mali una
Mbona haujatafuta Mr. Daniel ukuje na yeye useme umekujia documents mkiwa na yeye? Mbona umekuja peke yako?
Mimi nimekuja unielezee alikuachia aje kama nani?
Na si uliona kwa si uliona mzee, si uliona kwa TV vizuri ama hukuona kwa TV?
Kwa nini hukuniita vile tunakutanaga? Niliona vizuri, niliona.
So ile process yenye uliona kwa TV ndo aliniachia hizo documents. Na mimi najua penye ziko. Na mzee, mimi kama najua penye ziko, mimi siwezi kupea kama hauko na Mr. Daniel hapa.
Kama tuko na yeye. Lakini mimi sina radhi kuacha hizo vitu.
Ufanyaje?
Sitaki kuacha, nataka kwenda nazo.
Sasa ziko, wewe enda tafuta Mr. Daniel ukuje nikupee documents, only that. Kama Mr. Daniel hayuko, mimi sikupei.
Wewe tulipie
Na niko na msimamo wangu na uzuri na record mzee.
vizuri, hata mimi najua na rekodi.
Sawa.
Lakini wewe unajua ile mahali tumepitia, wewe ni shahidi kabisa.
Yeah, so no.
Vile tumeenda na vile tumepata shida mingi kupata hizo vitu kwa Margaret.
Ah, mzee nikuulize swali lakini sijakuuliza kwa ubaya. Uko na simu?
Niko naye.
Hiyo simu nipee mimi. Si ndio? Mimi nikae na hiyo simu. Simu yako.
Siwezi kukupea ukae nayo.
Shida ni nini?
Sasa simu tena nakuachia nini?
Natumia tu an example. Hata sitaki simu yako. Tuseme simu yako. Si, hata si simu yako.
Lakini ukweli Mr. Daniel alikosa mtu akuachia.
Sasa tupe tu an example tu mzee. Simu ya bibi yako. Wewe haukujua venye alipea sister yake ama mtu mwingine huko nje. Wewe unaweza anza kuambia huyo mtu nipee simu yenye ulipewa na bibi yangu, hata kama uliona.
Hapa mimi nimekuja kwako kama rafiki.
Na hata pia mimi nataka tuonekane kama rafiki.
Kama rafiki.
Mimi nitakupea documents nikiona nani? Mr.
Daniel.
Daniel hapa.
Sawa. Nitakubali kwenda kukuja na yeye. Lakini mimi nataka tuelewanwe. Kuwa wewe ni rafiki ya familia yetu.
Vile umetusaidia, tumerudiana na kila kitu imekuwa sawa. Sitaki iwe ati na wewe pia. Unajua hizi vitu inapiganiwa sana. Sioni nani anaweza kuwa na title deed kwa mfuko ama anazunguka naye kwa kilabu kama Daniel. Eh? Title deed kuna mahali inawekagwa.
Na wewe ukikuja uko na fikira ya kuweka hizo title wapi?
Eh?
Uko na fikira ya kuziweka wapi?
Kwa wakili wa familia, si kwangu, si mimi, kwa wakili wa familia. Eh? Kwa sababu hata ukaweka hiyo title deed kwa nyumba, sina inaweza kuja na ivunje na ibiwa na ikafikiwa na kila kitu iende. Hata Margaret hakuwa mwerevu, juu angekuwa ameharibu kila kitu. Lakini pia yeye alitumia uchawi sana badala ya kutumia akili. Kwa hivyo mimi nitaenda, lakini sitaenda kama nimefurahi. Lakini kitu mimi vile nimekuja, wewe ni rafiki yangu na sitaki tukosane kwa sababu ya kitu isiyo kuhusu. Nataka hiyo title niende naye, hata kama nitakuja na Daniel laudi ingine, hiyo title siwachi hapa.
Mzee, mimi sikupei title na sikwambii penye iko.
Title utanipea. Unajua utanipea kwa sababu si hata wewe unanijua.
Mimi sikupei. Si hata sasa nakujua aje.
Ah, hapana.
Unajua, mimi nakujua wewe kutishia watu ati ama next time nibebe bunduki.
Mimi Si ndio?
Sasa mimi utanibebea ya nini?
Wewe unafikiri hapa nabeba nini? Hii ni guruneti nilipue hii nyumba yote. Hii sasa.
Wewe mzee, wacha kunitishia hapa bana.
Hebu lete mali ya wenyewe, leta mali ya wenyewe.
Mimi sina document zako.
Hapana, siwezi wacha. Kitu wewe ni rafiki yangu, na siwezi wacha kitu man.
Sikiza, mimi naelewa mimi si mimi hakuna document nakupea.
Mimi niliona ukipewa.
Si ati ninazo hapa.
Kwa hivyo useme ati
Okay, kupewa nilipewa sikatai, but siko nazo hapa.
uko nazo hapa.
Na mahali ziko haziwezi toka bila Mr. Daniel. 'Cause bila Mr. Daniel
Sasa na mimi nikiamua naamuaga, nimesema sisiachi juu najua ziko hapa kwako.
sasa sasa swali ukiamua mimi nifanye aje? Pia mimi nikiamua nimeamua.
Unipe tu. Unipe tu, we unipe tu. We unipe tu.
Sikiza mzee, mimi sikupei document. Na nimeongea nimemaliza.
Utoi.
Wewe enda ulete watu wa kwenu. Hata watu wa kwenu hapa kama watakubali nipeane, ndapeana wakiwa. Na si mimi niko nazo. Na ni Mr. Daniel akiwa.
Si kawaida yangu kuacha. Siwezi acha. Na
So unataka mimi nifanye aje?
najua nikienda nitarudi. Sitaki kurudi huku kwako na mazira zile zangu mimi. Na unajua mimi siogopagi. Hivyo mimi unipatie ama nitoke na kurudi hapa. Nyinyi wote hapa mtalia tu. Wale wote watakuwa kwa hii nyumba.
So kwa reason ni nini?
Title, title.
So mimi mzee sikiza.
Title. Sikia, usishinde hapa ukiniambia. Wewe unaniambia ni kitu niliona ukipewa. Unakataa aje kitu kilionekana ukipewa na ukiachiwa?
Mimi sijakataa. Nimesema vizuri nilipewa title.
Sasa sema unipi.
But hiyo title nimesema sitakupea kama Mr. Daniel hayuko. Hivyo ndo mimi nimesema very short and clear.
Na kama Daniel amerudi kwa mtaro, nani ataenda kumuokota tena? Sitarudia hiyo tabia.
So wewe kama alikwambia ako kwa mtaro. Sasa hizi anakaa kwa mtaro.
Sijui ako wapi, unajua ndio hata mnapangana na yeye.
Aya basi, enda umchukue kwa hiyo mtaro umlete basi.
Mimi
Unajua kwa mtaro? Enda uchukue kwa mtaro ulete.
sasa mtu kama amezoea mtaro ajui mambo ya nyumbani, nani atashinda akimpembeleza?
Sasa mbona wewe unakujia document unataka kuzifanyia nini?
Kwa sababu sasa kupeleka kwenye zinawekagwa.
Unataka kuzifanyia nini wewe?
Hii vitu imeleta hasara sana.
Okay, ikipelekwa inapelekwanga na nani?
Eh?
Yafaa ipelekwe na mtu mwingine ama mtu mwingine?
Mimi nimepigania mimi.
Majina yako iko kwa hiyo title deed. Majina yako iko.
Hakuna yangu hapo.
Na sasa unapeleka kama ni kama majina yako haiko hapo.
Kama ni mali ya ndugu yangu na ni ya familia yetu na imetoka kwetu, siwezi iacha.
Mimi sikatalii.
Hata kama ni wewe yako, hata kama ni wewe yenyu, inaweza achiwa mtu ambaye hata umjui.
Mzee, mimi sijakatalia, but kenye mimi nasema enda ulete Mr. Daniel. Hivyo tu. Mimi sitatoka hapo.
Utatoka hapa.
Sitoki hapo kwa Mr. Daniel. Yeah.
Mpaka Daniel akuwe hapa.
Kama mimi sioni huyo mzee hapa, mimi hatuendi kwenye hizo nini ziko.
Lakini tukija na yeye
Si mkikuja naye ndo nitakupea. Na yeye mwenyewe ajue wewe uko unazo. Kama yeye mwenyewe alisema amekuogopa, hataki uzione. Eh?
ananiogopa mimi, nimepigania hadi kwenye zilikuwa Mombasa, sijui wapi kwa Mutiso.
Hapana.
Ha?
Ah, mbona hukupigana uzichukue hivyo mpaka ukapitia kwangu ndo ukazipata?
Si, kwa sababu wewe ni rafiki yangu utaweza kutusaidia.
Aya, mimi aya, sikiza mzee.
Sasa imekuwaje ama
Mimi sasa sijai kuwa rafiki yako. Usitumie hiyo neno rafiki yangu na tumejuana huku kwa barabara.
si mkijua na mtu ni rafiki yako.
Hakuna. Si lazima kila, hapana.
Mbona tusimamize? Sawa, hata hiyo rafiki yetu na wewe iishe.
Wewe ni rafiki. Wacha urafiki ishe.
Juu ya hiyo.
Usiniite mimi ni rafiki yako.
Sawa, wewe si rafiki yangu.
Ati ndo unipembeleze nikupee kitu nafaa nikupee.
Sawa, we, si marafiki. Wacha tukue maadui lakini leta hiyo kitu.
Mzee, sikupei. Nifanye kenye unataka. So umesema kuruneti iko hapa.
Iko hapa ya kulipa huku yote.
Aya, toa kuruneti. Mimi nilipue.
Utaona nikitoa.
Mimi si ati sitaona ukitoa. Toa unilipue na niko ready. Sababu najua hakuna kitu umebeba hapa. Hii ni kuruneti gani?
Wacha mchezo kijana.
Mzee wewe toka tu. Wacha nikwambie tu wewe toka tu uende ulete. Ah, wewe toka tu.
Sawa, wacha niende juu niko kwako.
Aye, wewe toka tu.
Tutakutana nje, tutakutana nje.
Wewe toka tu.
Tutakutana nje.
Toka tafuta. Sasa tukikutana nje.
Ndio utajua wewe.
Tukikutana nje.
Ndio utatambua.
Nitatambua nini?
Eh?
Nitatambua nini?
Vile nafanyaga na vijana kama wewe.
So mzee, ulikuwa umekuja kuiba title, si ndio?
Si kuiba, ni kubeba yetu.
Na mbona sasa unanitishia?
Yetu.
Mbona utumii the right way ya kuja kuchukua hizo title? Mbona utumii the right way?
Kwa sababu mimi nakuitisha unipei. Nataka niende naye. Na wazazi waliniambia nisijewahi kukosa kurudi na hiyo kitu.
Walikuambia saa ngapi? Si usema wazazi wote walikufa?
Walikufa ndio, kwani Wakifa.
Aya, walikuambia saa ngapi?
Kila mtu
Wakakwambia ukuje usichukue kwangu.
si kwako, si kwako.
So, mzee umesemaje?
Zirudi mikononi mwetu.
Wamesema usirudi bila hizo.
Walisema hizo vitu irudi nyumbani, nyumbani. Si kwako. Wewe si wa familia hiyo.
Sasa mimi sina. Sasa mimi sina.
Wewe unasema huna, nimekuambia.
Ziko mahali penye haziwezi toka. Na mimi nimesema haziwezi toka, hata mimi nikienda siwezi toa. Mr. Daniel ndiye anaweza toa. Enda uulize Mr. Daniel document ziko wapi. Atakupeleka penye kuna document ziko. Sawa?
Sawa.
Mimi siingilii.
Sawa, lakini ni sawa.
Nipe mic yangu uende mzee. Nipe mic yangu.
Ama niende naye.
Uende naye upeleke wapi? Na ndaambia watu wa security usiwahi ingia hapa.
Waambie.
Na waambie huyu mzee akionekana hapa hata wakushike.
Wanishike.
Wakushike wakupeleke kwa polisi nikuje nikupate huko.
Ndio unipate huko tuonane tu.
Wewe unapita pita tu hapa kwa gate ukikuja hapa napiga simu saa hii.
Waambie hata watake kujua.
Niwaambie umebeba guruneti.
Waambie. Hata watajua nimetokea wapi, hawataniona.
Huyu mzee anaongea vibaya huyu. We enda tupatane next time bana. Ndio ukuja hapa na Mr. Daniel ndio nikupee hizo nini. Huyu mzee anaongea nini? Hey. So my people, mnaona aje? Huyu mzee amekujia document na hizo documents hata kama tunajua penye ziko, tuna have kujua ni nani tena. Mzee unarudi tena? Ya, juu ya nini?
Tushamalizana.
Si tumemalizana umeenda? Ah, mzee wacha nani zako nani? Ebu huyu mzee ebu mfinyie lift aende nani? Wewe wacha ujinga nani? Ebu mfungulie lift aende. Ebu mzee wacha ujinga tafadhali. Ebu mpeleke huko nje. Anaenda wapi huyu? My people. Huyu mzee sijajua anataka aje. But is it good nimpee documents ama tusimpee? Kwa sababu kuna mali tulizieka of which siwezi toa, na pia Mr. Daniel kama yeye ndiye anaweza kuwa ndizo documents zitoke. So sijui wazo lenu litakuwa lipi, kwa sababu huyu mzee anashinda akisumbua akisema anataka hizo documents. Na yeye anazitaka kama nani? Swali tu, anazitaka kama nani? Ni vizuri kumpea ama si vizuri kumpea? Kuuliza si vibaya, but pia ni vizuri kumpea ama si vizuri kumpea? Mi nimeamua kama nitampea, nitampea wakiwa na only Mr. Daniel. Na kama sio hivyo basi maybe akuje asichukue na polisi. Cause mi sina ubaya. Mi nilizieka, na kama iko hivyo mi naenda kumuita yeye na Mr. Daniel, wao wenyewe wakuje wakaa hapo waongee ni kama document atachukua ama hatachukua. Mi sina lingine, mi nimesema thank you, and if you have something to comment, comment down that Kito Smart Ke TV, tuambie yeye mwenyewe venye kulingana venye anasema ni right apewe documents ama sio right. Mi sina lingine ila tukutane next time. Bye bye.